So venye nilifika nikapata, ah, this guy I know, we interacted a lot hiyo siku. So mi hata wasiwasi yangu ikaisha venye nilifika Eldoret, akanichukua kwa bus station hapo Eldoret. So ile hata wasiwasi mingi ikawa imepungua sasa. Jamaa mjovial sana, na little did I know that kuna mabaya yananigojea. So mimi venye nilichapa curtain hivi ya mlango, nikakosa vitu pale kwa meza na hapo kwa jua nimeweka kwa kitanda hapo, nikajua ni kubaya. So singeweza kulala kwa ile hoteli, although walikuwa wananiambia wewe lala tu hatutakucharge. Singeweza kulala pale, so nilala kwa bench kwa police station. So I'm in a panic mode now, like don't know where to go, what to do. So ndio nikakuja kujua jina yake halisi ni Frederick.
Frederick nani? Sema watu wajue huyu
Anaitwa Frederick Wekesa Wafula.
Frederick Wekesa Wafula. So guys, Frederick Wekesa Wafula is the guy behind Sammy's lost property, camera, a full gear, fully rigged gear yenye alikuwa amehire.
Yeah,
Frederick Wekesa Wafula. Huyu jamaa alidismissiwa place alikuwa na work. Apparently alikuwa anafanya vitu fishy na Wekesa hapa ni victim wa tabia zake mbovu. So Frederick Wekesa Wafula, as you see on the screen, kuna picha yake hapa. Anyone who has leading information to where Frederick Wekesa Wafula can be found, kindly reach to us. Kwa namba yenye mnaona hapa, reach us, tell us, we have a reward for you. Anyone with any leading information penye tunaweza pata Frederick Wekesa Wafula. Now, I'm being told by my director 30 Gs for anyone who tells us where we can locate this conman, Frederick Wekesa Wafula. Namba ndio hii hapa kwenye screen na picha yake as you can see ni hii. So guys, changamkeni 30 Gs bana, na hii economy, let's get this cash, half a million.
Bro.
Kumbuka umepoteza pia job za watu wenye after upon delivery wangekumaliza kulipa, then you are disoriented, you cannot even work.
Yeah,
Umepoteza laptop, unafaa ununue mpya hard disk.
unafika even the family is breaking and you're like now things are going, kila kitu now inaenda. Because now umefika place like mtu anasikia it's like you are facing a lot. No.
Polisi already umerecord statement, unadeal na polisi kwanza wale ume WLD, unadeal na polisi wa mwenye ulihire cameras kwake because he had to report the incident to the police, and then now client pia anakufuata na polisi.
Hi, bro.
So wewe life yako wewe ni kama president, umezungukwa na mapresident, only that this time round you are the one in hot soup.
Yeah. And I remember, yeah.
Welcome to CTD TV. This is another exciting episode whereby we are talking about the camera theft syndicate. We are speaking to one person who has fallen prey to con who are going around posing as people who are procuring services from production professionals. In this episode, we are speaking to one Sammy who is ready to narrate his story of how he was conned a full production gear. Sammy, welcome to CTD TV, man.
Yes, sir.
Uko na story moja noma ya kutushow. First of all, tuambie Sammy ni nani, what do you do? Na umekuwa hii Nairobi for long?
Sammy ako kwa filming industry, ma video producer. Nimekuwa kwa industry kwa miaka zaidi ya 10, 10 plus, 10 na. So nimeona challenges, nimeona nikigrow kutoka pale mpaka mahali imefika, some challenges here and there.
Yes. So na hujafanya job ingine.
Na sijaifanya kazi ingine hiyo ndio hiyo ndio nimekuwa nimefanya.
Wewe ni ule msee loyal, you've been loyal to the hustle. Umesema wewe unafanya film production, unafanya, wewe ni producer, unafanya videography, photography obviously. Wewe uzifanya within Nairobi peke yake ama wewe ni msee anywhere unaenda unavuka border?
Tulianza na mambo na kuhire, unachapa job, unapata ya kwako, mwenye gear unampa ya kwake na maisha inasonga. But sasa inafika mahali the more unasonga, unajaribu kupata, unapata kamera kako kamoja, but unapata haitoshi. Unabidi saa ingine ukiwa na shughuli Lazima you source equipment kutoka kwa watu tofauti tofauti. So ndio hivyo, na hivyo ndio mimi huchapa biashara yangu.
Kwa mtu mwenye elewi hii biashara unasema kusource. Juu unajua wase wanasemaga video producer ama photographer anakuambia wewe kuja, si unakuja tu na kamera yako. Hiyo inafika level gani ama ni gig type gani yenye itafanya hadi equipment yenye uko nayo si enough, unaamua ku outsource?
Okay, inategemea na nature ya kazi. Kama kazi tuseme unafanya documentary, unajua unahitaji hiki na kile na mambo mengi, vitu zingine hauna. So nitasema inategemea na kazi na inahitaji kamera ngapi. Labda unaweza pata kuwa uko na kamera moja, so you need labda una need extra two cameras which lazima uta source out ama utahire. Yeah.
So tuseme mtu anataka kufanya multi camera production, tuseme ni wedo bigi, mtu anataka uende na cameras kama nne, photography, videography obviously, na hizo vitu zote hadi na drone. Siku hizi mnatumia hadi drone na gimbal na all that. So hii ndio ina determine how much, how extensive equipment wise una invest kwa hii gig.
Kweli.
So tuambie wewe umekuwa, how often do you hire equipment from people and how often do you do these productions? Na ni gani unadu sana?
Mostly mimi hufanya events kama weddings, hata funerals, documentary unajua inakujanga moja mbili tatu hivi, moja moja hivi.
Yes. Say a standard wedding, ile unasema hii ni wedding tu ya kawaida, unahitaji equipment kaa ngapi? Wewe unahitaji equipment kaa ngapi?
So tuseme kama upande wa kufanya video unahitaji kama mbili sasa hivi. Kama kuna photography na hivyo sasa kamera mbili. So inategemea, tuseme hiyo ndio standard ya wedding. Yeah.
And then hii job unaitwa job. So hizi job ukizifanya, are you contacted directly na client ama zingine unakuwa sourced na msee? Msee amepewa gig na anakuambia ni aje, Sammy, kuja kuna gig hapa nataka unisaidie place fulani, ufanye hii role ama kuje na equipment.
Huwa hivyo saa ingine mi nikiwa na job ya kwangu, nikiwa na gig ya kwangu, so nitasource wasee kutoka nje, no, wale wasee najua they are the best in this industry ama wata deliver kulingana na expectations za client.
Yes. Yes.
So na mimi pia msee mwenye amenipitisha najua Sammy ameiva, akipata shughuli unaona pia, yeah, kama sina shughuli ya kwangu nitajituma ya kwake.
So mostly like you are different individuals, but sometimes you find yourself working as a team.
Yeah, that is
Msee, mi naweza pata gig na nikwambie Sammy ni aje, niko na gig but niko na cameras tano, nataka kuja na cameras saba, ama niko na kamera moja nataka kuja na kamera yako na plus nahitaji cameraman. Hivyo ndio ina work, right? So Sammy, kuna time kisanga imekutendekea.
inawaki hivyo.
Saa hizi kitu imekuwa rampant sana by the way, kuna syndicate huku nje, we have guys wenye wameamua like the people who are doing production right now are the people who have invested the most. Imagine one camera going at lowest 300K, and then unaenda place na gear, a full gear, fully rigged, ni over half an M. So syndicate wameamua ni aje wana target wase wako kwa hii biashara, wase wenye wako production. And unfortunately, Sammy, after kuwa kwa industry for almost 10 years, for a decade, bana, wewe ulipatwa na ukaingia box na kikakuramba. Tell us about it.
Nilikuwa nimetulia, nilikuwa Nairobi, tuko ofisi, nimetulia, nikapata simu. Na kawaida job zetu sasa mostly zinaingia kwa no, ni simu inaingia tu, na msee amenipigia akaniambia, "Hey Sammy, hey, siku mingi, long time tujaonana.
Yes.
How is it going?" "The going is good." So akaniambia niko na shughuli kesho. It was on a Friday. Kwa April, yes. Akaniambia kuna shughuli kesho Eldoret. Ah, nikamsosa nikamwambia ndio tulipatana wapi? Akaniambia tunakumbuka kuna event tulikuwa tumekusha kutana na huyo jamaa.
Yes.
Venye alinielezea nikakumbuka. Ah, akaniambia ako na event kesho and angetaka nichape hiyo shughuli. So mi nikachapa quote na tuka negotiate na tukapatana. Yaani ndo tuka agree.
So mambo ya payments akaniambia, so just wewe ingia tu, leo ni Friday, sasa ilikuwa morning hours. So wewe jaribu come leo, juu shughuli ni kesho, ulale hapa tuchape shughuli morning. So akaniambia ni hoteli gani na shughuli itakuwa. Alafu saa juu sikuwa namkumbuka vizuri kwa over the phone, eh. So I was very keen na nikasema, nikamwambia tuma tuma do. Akaniambia payment ukifika hivi payment we will make the payment, eh. So mi nikasema ah, but nilikuwa keen sana nikiondoka. So nikakuwa sina equipment, nikachukua equipment ya msee, beshte yangu, tuka agree kila kitu.
Huyu msee amekwambia ni aje Sammy, kuja gig, kuna gig, and then ukapanga safari kwenda LD. Amekwambia pesa ya equipment utaipata LD. But from your explanation that is not how it's done. But because huyu msee ulikuwa ni msee umekutana na yeye, ulimpatia benefit of doubt, right? But can you just tell us what is the procedure of securing equipment from someone, hiring equipment from someone? What are the details and logistics involved? Now, if you're also hiring equipment to someone, what do you do? What are the formalities involved?
Let me say that the guys who hire out the equipments have their ways on how they work on and how they make sure that the equipments are well guarded by writing down, by agreeing and such.
Yes.
Eh? So here hapa niko na shughuli ya kwangu and I decided, ah, let me hire out this gear since shughuli imetokea, wacha nijitume tu. So hakuna hata huyu msee, hakuna pesa hata yote alikuwa amenitumia, but because we agreed nikifika italipwa, I said, ah, si nitafika tu. So I was keen that tukutane na yeye na sitaanza kazi kama pesa haijalipwa. So mi ndio huu mimi sasa nikaingia kwa, there is a guy who hires out equipment. Nikaingia kwake na sisi nimekuwa customer wake sana, nikamwambia venye shughuli iko and we agreed. I needed a camera, Canon Mark 4, nikachukua lapel juu ya sauti kutap sound na tripod na nikabeba laptop yangu na I had two hard disk for storage. Oh, we agreed, tukaagree na yeye, tukaandikiana, nikamwambia payment nitafanya the following day nikisha pewa payment yangu nikifika. So jamaa hakuwa na shida na we agreed na akani wish all the best, na mimi nikafunga safari all the way to Eldoret, na nilikuwa in communication with jamaa throughout, how far are you, blah blah. So venye nimefika nikamwambia huyu jamaa tulikuwa tumekutana naye kwa event ingine ya NGO and he was working there. So vile nilifika, venye alikuwa akinielezea kwa simu, nikajua event, aha, kulikuwa na watu wengi. So venye nilifika nikapata, ah, this guy I know, we interacted a lot hiyo siku. So mi hata wasiwasi yangu ikaisha venye nilifika Eldoret, akanichukua kwa bus station hapo Eldoret. So ile hata wasiwasi mingi ikawa imepungua sasa. Jamaa mjovial sana, na little did I know that kuna mabaya yananigojea. So ndio msee amekuja kanipick, ilikuwa kitu 5 jioni Friday. Tukaenda kwa hoteli at least nipate pahali pa kuweka vitu zangu na pia mahali nitalala ndio turaukie job the following day. Jamaa mcheshi sana, mwenye maneno mengi sana, very talkative guy. Na since mahali tulikuwa tumekutana na yeye ni mtu alikuwa na kacheo kwa hiyo NGO, so ikawa wasiwasi wangu ukawa umepungua sasa, nikawa najua, ah, niko kwa mikono salama, yeah,
Niko sawa, niko safe. Huyu msee ni msee mpoa. Yeah, huyu ni msee mpoa sana na kila kitu iko sawa.
kila kitu iko sawa.
Never judge a book by its cover.
I'm telling you.
So tuambie, amekupick, amekuja akakupick. Obviously hiyo inaonyesha huyu ni msee mwenye ni msee ako na courtesy, ni msee ako cultured. Anajua hii ni mtaa unaenda hujazoea, amekaa kuchukua. Rarely do clients do that. Do client anakupatianga location, wewe unafika location. So amekufanya umekuwa umefeel at home na yeye amekuchukua akakupeleka kwa hoteli. Hoteli nani analipa? Yeye ndiye anakubookia hoteli ama wewe pia unalipa, ulikuwa umemcharge pia accommodation hapo?
Accommodation ilikuwa kwa mambo ya agreements zetu na yeye, mambo ya payments na iko kwa quotation, ilikuwa tushaongea maneno yote. So nimefika mimi kwa mchofu wa safari. So hoteli ilikuwa karibu hapo within Eldoret town, so tukuenda mbali. Na kuingia nikaona hoteli nzuri hii. Vitu, kila yani ni safi tu. Kwa kuangalia kuna kamera, kuna kila kitu, nikaona hii place ni safe. Unajua kwangu sana kwanza hata kama ni mtu unajuana unaangalia safety ya kamera, hata kama ni mse unajua. Sasa security yangu ili shift kutoka kwake sasa ikakuwa sasa na sisi tukaondoka naye, equipment ziko safe, unaelewa.
Yeah.
So nikaona hata kama kuna kamera,
Ni sawa.
nikatulia. Sasa jamaa akakuwa sasa ndio tunajaribu, ananiambia room yenye nitapenda basi nichague. Kakuwa tunafungua, tunasaidiwa na hao mfanyikazi wa hoteli nini, tunafungua hii room na hii na ile na ile, nikapata yenye nilikuwa nataka. But baadaye nilikuwa naona kuna zile room alikuwa ananipeleka ziko mahali kwa kona hivi, unajua sasa iko imeniclick before inipate yenye alinipata. So wajua saa nyingine ndio nilikuwa na rewind ile film, naona kumbe ndio maana alikuwa hivi na vile. So tumeingia na akaniitisha ID yangu. Kwa kawaida ni kuwa ukichukua room sasa lazima ikuwe under your details. Sikuwa na wasiwasi, nikampa. Kaenda kulipa. So wakati alifungua ile room aliacha na funguo yangu kwa mkono. Hiyo haikuwa hoja kwangu juu nilijua si mse wangu tu, mse najua. Hata haingeni click kwamba hiyo funguo ameacha nayo kwa mkono itakuwa sasa ndio chanzo cha masaibu yangu. So ndio huyu jamaa basi nikaingia kwa room, yeye akakuwa tu ako shughuli shughuli within like 20 minutes or 15 minutes. Mimi naweka vitu zangu zicharge, simu haikuwa ina moto, nikaiweka. Jamaa akaingia baadaye. Ananiambia, "Ah, sasa I think umesettle kidogo, so tunaweza enda at least upate kombe ya chai tu, na angalau tupate early supper. Alafu tuende kwa hoteli mahali event itakuwa, tuangalie mambo iko vipi." Ndio mimi nikaacha vitu zangu safe hapo. Akanipa funguo, mimi nikafunga, nikaweka funguo yangu kwa mfuko.
Mfu.
Sikujua kwamba sasa hiyo ndio trap, bro. Ndio sisi hapo tukashika mwendo kidogo, tukaenda kwa hoteli tu. Hoteli tu ya kifahari hapo Eldoret. He ordered some juice na akaitisha pia chakula hapo. So akasip hiyo juice kidogo yake kidogo, akaniambia ina few, wacha niangalie gari yangu ilikuwa inatengenezwa hapa nyuma. Wewe endelea tu nakuja. Ambia hayo unaondoa, lakini hapo ukai. Ananiambia sikai. So hapo ndio jamaa kaondoka, mimi nikaachwa hapo. Jamaa kakawia, nikaona it's almost one hour hajarudi. Ishakuwa hata usiku. Unaona? Wasiwasi ukaniingia.
Umekula juice peke yake ama umeorder food pia?
Na food nimeorder, ishakuwa ordered, sasa inaletwa. Unajua ni ile mahali unaagiza inatengenezwa, inatengenezwa, so unaletewa baadaye.
Inapikwa, eh.
Nikamwambia kwanza msilete, wacha afike ndio hata yake isipoe. Nikaona wana imeisha, nikakuwa sawa. Nikipiga simu hashiki. Nikipiga simu hashiki. Hiyo ikanitia wasiwasi. Lakini nilikuwa na confidence kwamba all is well since I have my key, niko na room yangu, niko na funguo ya
Eh, uko sawa.
So lakini nikasema hapana, wacha niangalie, wacha nirudi kwa hoteli. Unajua kuna kale ka sauti that no, that inner voice nakwambia things are not okay, and the other voice telling you, ah, it's okay, you have the key with you, hey, why you worried? So nikaambia watu wa hoteli, since hata sikuwa simu yangu ilikuwa na ningelipa nayo, nilikuwa nimeacha ikicharge kwa room. Nilikuwa na kale kadogo simu kangu kako na line nyingine ambayo haina njia za kulipa. So nikakuwa Nikamwambia nitawachia simu yangu haka dogo na hii ID yangu, watu wa hoteli sasa. Wacha nikimbie nijue kunaendaje. Nitakuja kusort. Nitoka immediately kwenda kwa room. Kwa sasa ni kwanza nilikuwa nataka nijue kama mambo iko sawa huko, kama kamera ziko ama kila kitu iko, then tunaweza hata msende nisipompata labda asubuhi hata. So unajua wanaume ni watu wa mambo mengi.
Yeah.
So ndio hiyo mimi sasa direct to the room. Nikapanda tu kufungua mlango nikasikia kama inakwama kwangu. Nikasikia inakwama tena. Nafungua ni yenyewe niko na hey, soja alikuwa hapo hivyo, there was a security guard there. Nikamwambia, "Hey, kuja unisaidie ni nifungue." Kufungua akang'ang'ana. Nakumbuka hata alisukuma dirisha, kuna dirisha hapo hivyo. Akaisukuma ikafunguka. So mimi venye nilichapa curtain hivi ya mlango, nikakosa vitu pale kwa meza na hapo kwa zuwa nimeweka kwa kitanda hapo.
Yeah.
Nikajua ni kubaya. Nikadhania labda niliweka chini, unajidoubt tu.
Unajidoubt.
Ni kama kwani niliweka chini ya kitanda.
Ama niliweka chini.
So tukang'ang'ana, mlango ikafunguka, ndio tukaingia. Nikajua niko pabaya. Unajua sasa, unajua nao this is it. Sisi tumekaa pale for one hour, basi kama hii jamaa alikuja direct, lazima ako mbali sana. Alafu sasa ile shock ya kuwa singedhania huyu jamaa angenifanyia hivyo. Unajua ingekuwa ni mtu mgeni sana kwangu, ingekuwa like juu nilikuwa nimepanga nikifika pale naweza kuna sinajua LD tutabonga na wao at least wa. So ukifika ni msee unajua ni msee alikuwa na heshima za kwake.
Na umefanya naye kazi. Na mmeongea.
Nimefanyia NGO yao kazi na ni NGO yenye sifa, yani inatajika tu. Sasa nikateremka kwa nikaambia soja, si unaona ilikuwa hakubeba tripod, ile stand ya kamera, hiyo ndio aliacha tu. I think alifikiria kwamba akibeba hiyo itajulikana ni kama anaondoka. Unajua hata watu wa hoteli wangejua kwani na mnahama nini.
Yeah. Yeah.
So I think alicheza hivyo akaacha stand peke yake. Hizo vitu zingine akabeba. So hapa mimi nimechanganyikiwa sasa. I'm in a panic mode. I went to the receptionist and was like, "Hey, document zangu zimemiss, zimego missing." Nikamuuliza, "Jamaa tulikuwa naye umemuona?" Akaniambia sijamuona. Hujamuona? Jua sasa ni hoteli kubwa tu. Sasa kama akiteremka kwa stairs na kuna watu wengi na ni usiku saa unajua hawezi muhit.
Wezi, wezi, yeah.
Nikamwambia kushakuwa hivyo sasa. Wakaniambia we, na tukaenda kwa kitabu alikuwa room gani? Kumbe jamaa hakuchukua room yake.
Yeah, kufanya aku reserve, yeah.
Hakufanya booking yake hata. Na zile namba alipeana pale, alipeana namba ambazo si correct. Lakini ya room yangu iko under my details na ID iko sawa.
The details, the right details. Yes.
Lakini yeye ndio alilipa. So
Kulipa lipa cash ama lipa na M-Pesa?
alilipa cash, alilipa cash. Alicheza
So hotel haina any detail yake save sasa CCTV footage.
sasa ya tuliangalia tukaona hata zile namba alipeana pale zingine haziko sawa. Hizo digits ziko zaidi. Hiyo saa ingine hata watu hawako keen na details sana. Na since kulikuwa na ID yangu, I think nao pia walikuwa na ile confidence kwamba all is well.
Hapa
Na unajua sasa msee anakutrick, unajua si alikuwa anaongea mingi, so hata watu wa hoteli wadhania we have been friends for long.
for quite some time.
For quite of yes.
Nyinyi watu mnajuana like your buddies.
So haingewa hit kwamba so I'm in a panic mode now, like don't know where to go, what to do. I remember my first call nilipigia mwenye kamera, mwenye gears. Kamwambia I'm in a deep, deep problem. And I think nikamweka naye kwa another situation ya naye pia sasa akakuwa ina simu zilikuja kuja how like how, so simu zinaingia na mimi bado sija digest kwamba kumeendaje. Nikakimbia police station and LD, nikapata sasa nao pale kwa watu wamejaa, nasikia this is a burning issue, najua huyu jamaa hajaenda sana, it's like una feel why don't you submit the
Hawezi kuwa ameenda mbali kama hata ni kutrakiwa.
so ilikuwa tough.
It was tough for me.
Umesema before tuende hapo, whatever transpired pale kwa police station. Umesema umeenda kufungua hotel room yako. Unajaribu mara kadhaa haifunguki. Mbona haikuwa inafunguka na you had the key to that room?
Kuangalia funguo yangu, I think ile copy alimake ilikuwa yangu ilikuwa mpya kabisa, hata inaonekana ilitengenezwa hiyo siku. So unajua kama haijajaribiwa, so kuna ile inakwama kwama. So ali make sure amebaki na ile original sasa.
Oh. So within the 15 minutes ya wewe kukaa kwa room uweke vitu charging, aliteremka akaenda anaweza kuwa aliteremka akaenda akafanya copy.
Alikuwa akamake yeah.
And then to make his work easier, he stays to the original where anakuachia copy because he has to be very swift. Afungue mlango one time, atoke na hizo vitu.
Okay.
Wow.
Because juu after kuripoti na nilienda pale kwa OB na nikaandikisha, hey, huyo polisi akaniambia story yako ni serious, enda kwa OCS. Nikabisha kwa OCS nikamuelezea venye kumeenda. Alijaribu vizuri awezavyo na akanipatia polisi watatu na gari ya polisi, tukaenda direct kwa hoteli, akaangalia venye kulikuwa na venye hoteli iko, wakaangalia details na wenye hoteli wakaambiwa hizi CCTV footage, I mean camera zina work. Wakasema zina work. So ikawa tungefanya mengi kwa wakati ule. Sasa ikawa nilale, asubuhi turauke huko sasa ndio at least we scrutinize hii footage tuone kuliendaje. So ikawa ni hivyo.
On this night, where do you sleep? Do you still sleep in the same room ama nini ina happen?
Wenye hoteli waliniambia naweza lala tu. But by the way, before after kuja na polisi niliwaambia venye mambo iko, hata nikamwambia ID yangu ni mahali nimeacha kwa hoteli, mahali nilikuwa na nipate supper. Nikamwambia hata simu yangu nimeacha huko. Juu kulikuwa na bill. So hata simu yangu ajua alibeba. So hakuna venye ningelipa. Okay. So hao watu wa hoteli walirefund ile pesa.
Bili ya
Ile ya room. Wakaniambia chukua hii pesa, just enda kwanza ulipe kule. Na polisi walitulia na gari ya polisi tu mpaka pale kwa ile hoteli. Nikalipa hiyo bill na tukarudi. So singeweza kulala kwa ile hoteli, although walikuwa wananiambia wewe lala tu hatutakucharge. Singeweza kulala pale. So nilala kwa bench kwa police station. Kuna mahali waninyosha nilale, hata sikupata usingizi. Unajua sasa. Na mawazo yalinizidi sasa. Yalinizidi juu unajua kufanya hesabu hiyo gear, hiyo hard disk walibeba ilikuwa na kazi za wenyewe. Yani ni mambo mengi tu yalikuwa yanazunguka kwa
Hebu explain hapa kwa kazi, explain hapa kwa kazi za wenyewe. Juu ukiambia mtu hard disk ilikuwa na kazi za wenyewe. I want us to see the magnitude of a video production person like you. Anamina akisema amepoteza hard disk. You rather upoteze any other thing, but hard disk na laptop usipoteze. What is usually there? Na how important is it?
You know, it's like now you're grounded. You're fresher in this field again, you are coming to. And again, you are not even a fresher, because even when you are fresher, you are like, hauna kazi ya msee. So hapa niko na kazi ya msee imepotea. Event mzima, kwanza ilikuwa event mbili zimeenda down. Uko ina deep problem na kamera za wenyewe, that gear imeenda, laptop yangu imeenda. As in kudigest hiyo mambo yote at once.
Hizi event ulipoteza ni gani? Uko na all footage, mtu amekuita kwa wedding yake, ukuje ushoot.
Yeah, bro.
And then unapoteza footage ya very important event ya what? It's not one person, two people who have invested like a whole year na committee kuplan, wakakuita.
Bro.
How does that hit you, and how now do you explain to these people?
It was tough.
How do you go about it? How do you even break down the information? Ushabrekiwa mwenye gear, ulipoteza vitu zake, now hao watu wa footage, how do you break it down?
Hata hiyo haikuni hit kwanza. Although saa ilikuwa kwa mawazo yangu I was like, what do I tell them? But now sasa niko far away from where I'm used to. Siko where like I can come and knock your office. Siko Nairobi mahali nimezoea wasee.
Sina pesa, sijui tuanze wapi ama tu mambo iko aje. Yani, you are in a ocean where you don't know which direction to take. Huh? Ni kama your boat is capsizing and you don't know where direction, where to whom do I
You are deep into the sea. Belong. Where do I go?
Hi bro, it was I don't know what I so yeah, finally I managed to sleep there for police station and I slept there.
Kwa bench.
Not really, I slept like
You just spend the night there.
yeah, I spent the night there. So in the morning, OCS organized on how I should get at least two police officers who are CID, who are good in this field. And they accompanied me to the hotel. We went there and we went through the footage and ikawa imeonekana kwamba ni yule jamaa mwenyewe alirudi. Unajua, I thought unajua ilifika mahali nikakuwa like ama walikuwa wengi ama you know
Inakaa kama teamwork, kitu ya teamwork.
Sasa hiyo wakati
Well choreographed, nini nini. Huyu waste time yako wala akiexecute mission.
Wakati niliona footage yake ndio huyu ameingia hata hakumaliza, hakukaa sana, in 2 minutes time alikuwa amechomoka na vitu na akachomoka nazo. Nisikia like kinda a relief in a way, like nimejua ni nani.
Yes.
Najua sasa ukijua unadili na nani nao ujua this is the guy.
Ah, unajua target ni nani, hata kama una pursue justice ama unataka kumtrack down, unajua ni wapi.
Ni huyu sasa. Yeah.
And the good thing is huyu ni msee unajua penye anawaka.
Alikuwa na yeah, alikuwa.
Now tell us, what step do you take after umejua polisi wanakusaidia hadi wapi na step gani una take sasa kutrack huyu jamaa?
So tuliweza kupata hiyo footage na polisi wakabeba footage yao CID, na ikawa sasa ni kufuatilia umsee. Sasa tumeacha kwa mikono ya CID. Sasa mimi nirudi Nairobi sasa.
Yes.
Narudi, nilikuja nikiwa road na narudi mikono tupu, like I'm coming back a poor man.
No, nothing. Ulifaa urudi na all your gear intact na some money for you, but umerudi zero, negative.
Na zero, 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 na zero, zero.
Na plus mentally uko disoriented.
Yeah, I'm telling you, kabisa kabisa bro. Hey. So jamaa naye huyu jamaa nilikuwa nimechukua equipment zake, huyu nimechukua gear kwake. Simu zinaingia, naambia bro, tufanye hizo vitu zilikuwa nimechukua runi, nimepurchase hizo vitu. Na sasa inakuwa like how, like unajua sasa yeye bado hajui kuna kuliendaje.
Tunaongelea equipment.
Nampatia story venye ilikuwa, lakini wajua pia naye ako ina shock like how.
Yeah. Ay, lazima, yeah.
So mi naingia Nairobi, I'm tired, safari, mawazo imechoka, like na feel sijielewi. Okay. Tumepatana naye amenigojea, tukaonana, so lazima tuandikishe naye. Alinipatia gear zake na sikurudisha.
Yes.
Ndio huyo akasema naye lazima sasa tuandikishe naye akuwe na, tukaenda Central Police tukaandikisha, kapewa OB na yeye sasa almost niwekwe ndani tena na polisi yeah. Hata sikuwa naelewa, unaweza unashindwa sasa, nakwambia hata kushika aje, yaani mimi nimejaa mpaka nashindwa kwani. Lakini nao wajua nao sheria nao ni kitu kingine funny, tuelewi sasa. Wewe uko ile na tena unaambiwa nao huyu ndio alibeba kamera zako sana. Jamaa akamwambia chill, msimweke ndani, like tulia kwanza, that's what we can do. Na system na mimi I'm a family man, so ile source yangu ya income sasa imeenda chini. Kuna vitu zingine huwezi hata sema kwa. Sasa ingine watu wananiuliza kwani bidii hata ile laptop zako zilienda wapi? Naambia haiko tu, iko na msee. Ilifika time like na mtoto akikuuliza hivyo inakuhit.
Yaani
Unajua ile huwezi mwambie iliibiwa, so kwa sababu mtoto ataanza kuwa traumatized like iliibiwa aje ndani.
Iliibiwa aje? Like mtu huyu anafaa kujua tu.
Sasa nikija kwa ofisi hatutaona makatuni sasa vile watu waonyeshanga na jua, so So I was fighting battles, maswali nini, najaribu kuficha mambo yangu saa ingine juu sasa hata nikiambia msee imeenda, just the guy want to know ilienda aje, akusaidii. Na unajua bado kuna moto inakugojea. Client will call you and tell you kazi yangu ni aje hapa, kuna kamera ya msee, like, kamera yangu sasa aje. Hey, nilipitia emotionally, nilipitia hard time sana, hard time sana. Sasa ikakuwa sasa ni lazima tuandikiane na huyu jamaa. Huyu jamaa alinihaisha equipments juu hizo vitu zote zilienda, ilikuwa almost 500K.
500K.
Yes.
Jamaa amekucheza.
Amenicheza. Sasa nikihesabu mpaka laptop na hard disk, kila kitu venye ilienda hivyo.
Ameenda nazo.
So unajua there is no way out, you have to face this problem.
Hakuna, yes.
Lazima kama ni kamera yenyewe you have to, and emotionally lazima ujitie nguvu sasa, hauna mwingine, it's you and you, so the solution is within you.
So do you stop after your friend was hired you equipment, umeenda kwake, umeenda mkaregister kwa polisi, luckily ameambia polisi usiingizwe ndani, of which alikuwa anataka kuingiza ndani. Uko hapa, uko na familia na kuuliza hizi maswali. CID wameenda wakachukua footage kwa hoteli penye uliibiwa. Do you stop personally, at a personal level, do you stop pursuing this guy or do you try to pursue him, find where he is, know his whereabouts?
I was in a situation whereby my energy is being drained from all corners, eh? So I don't know whether now to chase after this guy. You don't know now you're about now you don't know when do you say you are paying this equipment. Now you are in a, now again you are in a, umerudi kwa nyumba, you're like you're trying to hide your emotions, like unajaribu kucheza strong, eh?
Yeah. As a man of the house.
And again also you sijaweza kudigest this story ilikuwa aje, bado I'm in a shock bado. Na mimi nagojewa tu ni kama that solution. So wa kamera nakuuliza, wengine nakuuliza unanilipa lini? When should I get my money? How should I get my money? Like I need my money.
Wale wa event now
Kwa event hata hawajajua venye kinaenda.
Bado wanangoja ile period uliwaambia utawapatia footage.
Hawajajua. Sasa hiyo najua tu hiyo ni dosi imenigojea bado. Juu eventually watapiga tu simu hata kama after 2 weeks, of which they did. They are like, hey, I tried to recover and try to, kuna mahali nilikuwa na hizo kadi za kamera, try to get them, tukajaribu ku recover photos. Luckily tukaweza ku retrieve photos za harusi, nikafeel like at least we are somewhere better. Though video sasa imekuwa, although nilikuwa nishawatumia zile highlights za event yote, nilikuwa nisha watumia kale kadogo sasa.
Umekaa tumewatumia.
So there is no way they could say like I didn't record the event. So they knew the video was recorded since they had the highlights there. But the whole event was nowhere. So anyway, that was to hit me later. At least hiyo nipatia time ya. So here is the camera now. Here it's me now. Laptop imeenda. Hizo hadi zilikuwa na mambo mengi sana. Zimeenda. Again, na ni msee ulikuwa unajua.
Msee ulikuwa unajua. Hizi vitu zote zina kuhit. Obviously huyu msee umesema ni msee ulikuwa umework na yeye before. That's why kulikuwa na trust after amekucall. And these things happen kwa hii industry. Like you meet someone outside there, you talk to them, nini nini, you create acquaintance, and then later anakuitia biashara, and that's how kwa hii industry mtu pata biashara. Sometimes ni referral, sometimes ni mtu umekutana naye kwa job akaona job yako akalike, then akakuita. So luckily huyu ni msee umewahi work na yeye before na place alikuwa na work na NGO alikuwa anaworkia. Obviously unajua where you can, hata kama ni kumtrace, where you can start looking for him. So did you make the effort, knowing his place of work? Did you make the effort of finding him?
Yes, I did. After 3 days, I went there, not far from Nairobi capital city. Not far, Hurlingham, not far from Capital City. So I went there na nika request nikapata receptionist hapo na nikamwelezea, "I would like to have this issue, blah blah." And after kuisikiza akaniambia, "Hey, let me call madam for you." Kaniitia CEO, CEO akaja na nikamkumbusha, "Ah, yeah, event yenye tulikuwa ya na I remember you. So here we are." So nikamwelezea, this guy has done this and this and this. And since alikuwa hiyo siku nimeshika juu hiyo time nishai work na yeye,
Yes.
ilikuwa muda umesonga kidogo, so jina yake haikuwa inaniingia vizuri.
Na mlikuwa mme interact for how many days mkifanya hiyo job?
Yeah. Tuli interact hiyo siku, in fact ilikuwa ni team building event, so tulikuwa in activities pamoja and all that.
Yes. So you went to do videography for the team building?
So I was doing video and photography as well, so I was multitasking at least nilikuwa na photos na video.
Yes. Yes.
So jamaa alikuwa jamaa mzuri ile siku tu, si jina yake haikuniingia vizuri, but na tuka exchange numbers hiyo time, sababu kuna ile sasa mtu amempiga picha, sasa lazima anasema, "Ah, hiyo picha ningeitaka nitumie." So lakini akinipigia wakati ananitia hii job,
Yes.
hakupiga na ile namba ile, hakupiga na no, ile namba ile ilikuwa na Safaricom.
Ulikuwa umesave? Yes. Ah.
Like hata nakumbuka, yes, labda ilikuwa kwa my contacts, but sikumbuki vizuri kwa sababu inge pop tu ingenipatia hiyo jina.
Yes. Ah.
So venye nilifika pale pale akaniambia, "Ah, unanikumbuka?" Nicholas. So aliniambia ile Nicholas ikaingia in my mind wakati nilishuka kule Eldoret anyway.
Kaingia kwa mind yako.
So wakati nilifika kule kwa headquarter kwenye alikuwa anafanya kazi sasa, nilikuja kujua alikuwa anafanya, si eti anafanya saa hiyo.
Yes. Alikuwa anafanya, alitoka ama nini happened?
Alikuwa sasa nikawa kwamba walimdismiss, like he is no longer an employee there.
Yes.
Akaniambia waliweka notice kwa gazeti, hata walinionyesha.
Was there any reason behind his dismissal?
Although niwaelezea, nikamwambia, "Ah, this macho ina blah," akaniambia yeah, akaniambia, "Ah, huyu jamaa, that guy has been, he's not a straight guy." So nikakuja kujua, jamaa ali change. Juu hata wale wenye nilipata huko walikuwa nafanya kazi na yeye sasa wale like, "Ah, yani Frederick anaweza fanya hivi?" So ndio nikakuja kujua jina yake halisi ni Frederick.
Frederick nani? Sema watu wajue huyu
Anaitwa Frederick Wekesa Wafula.
Frederick Wekesa Wafula. So guys, Frederick Wekesa Wafula is the guy behind Sammy's lost property, camera, a full gear, fully rigged gear yenye alikuwa amehire.
Yeah.
Frederick Wekesa Wafula. Huyu jamaa alidismissiwa place alikuwa na work. Apparently alikuwa anafanya vitu fishy na Wekesa hapa ni victim wa tabia zake mbovu. So Frederick Wekesa Wafula, as you see on the screen, kuna picha yake hapa. Anyone who has leading information to where Frederick Wekesa Wafula can be found, kindly reach to us. Kwa namba yenye mnaona hapa, reach us, tell us, we have a reward for you. Anyone with any leading information penye tunaweza pata Frederick Wekesa Wafula. Now, I'm being told by my director, 30 Gs for anyone who tells us where we can locate this conman, Frederick Wekesa Wafula. Namba ndio hii hapa kwenye screen na picha yake as you can see ni hii. So guys, changamkeni, 30 Gs bana, na hii economy, let's get this cash. So niambie, umeambiwa huyu jamaa aitwi Nicholas. Anaitwa Frederick Wekesa Wafula. Ulisikia aje?
Okay, hata sikuwa nimwambia najua anaitwa Nicholas, but the moment nilimwambia na nikamexplainia nani, akaniambia, ah, akaniletea sasa, akaniambia ni huyu jamaa. Jua alikuwa na hiyo picha walikuwa wameweka kwa gazeti. Yeah. Kumbe huyu jamaa hata ako na kesi hapa kwa hata kuna ako na OB, kuna kesi hata polisi wanamtafuta hapa Nairobi.
Kesi pale job. Wapi Parklands?
Hapa Milimani hapa.
Ah.
Kilimani, yes, Kilimani. So ndio nilikuja kujua jamaa amezoea basi. Juu nilisikia kwamba pia alikuwa anafanya fanya mambo ingine Service providers wenye walikuwa na wanapeana service kwa hiyo shirika alikuwa anafanyia kazi, hiyo NGO. So ni kitu alikuwa amezoea. I came to learn that later. So nikajaribu kuambia wanipatie information yake, wakaniambia okay, only CID wanaweza wapatia information yao, hata hawezi wanipea, but nikasema nika respect hivyo. So hiyo kesi iko na polisi pia wanafuatilia.
And you can confirm somebody's credentials, or you can confirm somebody's full name ukiangalia kwa M-Pesa. Hii namba alikupigia nayo kwa M-Pesa ama Airtel Money or something, ukiangalia hukupata jina ama Truecaller.
So hii namba alikuwa ananipigia nayo haikuwa na M-Pesa, hiyo ni ya Airtel, haikuwa na M-Pesa ama nini. So alafu ilikuwa registered under another different name, si ya jina yake sasa.
So hawa ni watu wenye wanachukua ID ya msee, wanatembea iliokotwa somewhere and then yeye anaenda na register number nayo.
Ali ID labda msee ama Yeah, I think ameamua hiyo ndio biashara sasa. Ukiona sasa ni kama ni mtu amekwambia jipanga venye anafanya.
Yes.
But mimi na trust kwamba system yetu ya serikali ama ya CID, they are smart. I know they are smart, they can get this guy.
Yes.
Ile tu nawaambia wanishikilie tu ile juu at least tusumisha hii mambo.
Yeah.
At least
So wewe umeachwa na bill saizi, but this is out of innocence. This is out of you trusting someone because they worked with a reputable organization. Tuambie huyu jamaa alikuwa anakaa aje? Because umeongelea alikuwa na work na reputable organization na ulikuwa unajua huyu ni msee hawezi fanya kitu mbaya. But he himself, apart from being friendly and being all talkative and making you feel comfortable and also just acting like he's cultured, well mannered, anakuja na kuchukua kutoka kwa bus stop, anakupeleka hadi kwa hotel room and he helps you in booking and all that, and then he offers to buy you supper at a nice restaurant in a hotel.
Yeah.
Just tell me
At my bill.
baadaye ya bill. Oh, but kwa mind yako huku unajua itakuja kwa bill yako, unajua huyu msee ni msee very gracious mwenyewe, appearance like ni msee ukiangalia, does he strike as a credible person?
Sikujua nao. Yeah. So, nikaa genuine. Unajua sasa msee genuine huwezi msuspect.
Yes.
Ni mtulivu yani. The short guy, akona specs. Jamaa ungeshuku yani. Ungeshuku. Juu hata mimi isipokuwa nilithibitisha kabisa sasa ile niliona natoka kwa hii room yangu tu amebeba vitu zangu yani karibu ningesema ni mtu mwingine aliingia akatoa hizo vitu.
Looks are deceiving.
Bro, nikwambie.
You looking at the CCTV camera, you CCTV camera ulimanage kuiona wewe pamoja na polisi na DCI pale kwa wenye ulipewa wa Eldoret, alikuwa na behave aje hii time muna check rooms, hii time umetoka, akirudi nao sasa ku execute plan yake na time anatoka alikuwa ana behave aje?
Kuangalia kwa hiyo footage, niliona ni mtu mwenye wasiwasi. Unajua kuna kamera nyingi different angles, eh.
Yes.
So unamuona saa ingine anakuja anakaribia room yangu, labda alikuwa anakuja kusikiza kama naongea na simu ama nini, kwa sababu after kukuja kwa hapa mahali alikuwa anafanya kazi nilikuwa najua anatafutwa. So probably alifikiria labda nisha labda ambia hata wenye walikuwa wanafanya kazi nao kwamba bla bla isikue anaingia. So niliona kwa hiyo footage kwamba anakuja kwa dirisha yangu. Unajua mimi niko ndani simuoni.
Yes.
Naona anakuja ni kama anakaribia kwa mlango alafu anarudi nyuma. Alikuwa mwenye wasiwasi sana.
Yeah.
Na hata wakati tukiwa pale niliona alikuwa anaingia kwa kona kona, kuna mahali specific alitaka tu basi nikae ndio aweze. Ndio ile room aliniweka kwamba ilikuwa kwa kona sana.
So alikupeleka wing fulani yenye wewe choose one room from your wing so that it's easier for him to execute his plan.
Yeah, ndio sasa baadaye kuja kuangalia kwa sisi footage camera nini footage, ni kuja kujua saa ingine unaangalia mambo yote kwa different angles. That's why he was like nichukue hii room tusikue kwenye no, unaona kuna mahali alikuwa anataka mahali ataweza ku yeah.
At a vantage point. Yeah.
So ndivyo hivyo jamaa alifaulu na yenyewe alifaulu kubeba hizo
Kwa CCTV akitoka alikuwa amebebaje hizi vitu zote? Because we are talking about a camera.
alizibeba hiyo.
Camera is not just a small thing.
Yeah.
We are talking about a laptop. Simu anaweza weka kwa mfuko. Alizibeba kwa bag ingine ama alichukua na bag yako tu, because I know equipment, the gears ziko na equipment yako. Umesema tripod aliachana nayo, Because it will have arisen suspicion.
Alishika tu hivyo, unajua sasa hiyo ile kamera ilichukua ilikuwa mbali kidogo tu hivi. Lakini sasa kuna zile wakati tunatafuta room ziko tu kwa ukaribu unamuona tu. So the funny thing is that hata nguo hakubadilisha, akirudi ku execute hiyo plan yake. The same way he was, niacha kwa hoteli akivaa ndio hivyo, and alishika tu hivi na akateremkia kwa stairs na akaondoka.
Na akateremka. Kofia or something.
Hakuwa na kofia.
Yes.
Hakuwa na kofia.
The hotel management, umesema ukikuja soja ali notice una struggle na mlango. Soja haku notice huyu jamaa akitoka na hizo vitu, na receptionist na hotel attendant ule mwenye alikuwa anawasaidia kubook room haku notice huyu jamaa akitoka. No one spotted them.
I think since hizi kamera si kama zile za kitambo za zinatoshana hivi, nikabaki tu kadogo akishika hivi, I think muda wangeshuku tu, ingekuwa sana ni vitu bulky, angekuwa unafuta na box ukienda wapi ama.
Yeah. Yes. Yes.
So I think hapo ndio labda wakujua, na labda hata kama walimuona labda hawakushuku kwamba kuna something fishy happening.
Wewe umefikiwa, hii ni siku yako. Umeamua leo ndio unaibiwa na huu msee na umeibiwa. Before that, na umesema hukuwa na reason ya kususpect huyu msee. Obviously ingekuwa ni msee out of the blues ungemsuspect. Ungekuwa tu comfy na yeye, hata ungetoka before kutumia deposit. But about kuibiwa, obviously ukienda mahali ukibeba equipment unakuwaga uko like you're not comfortable, unaweza ibiwa. But have you ever heard of hii incident ikihappenia msee mwingine, ama hizi incidences umaisikia zimehappen?
Nimesikia ile ya gunpoint, mambo zingine kama hizo, wengine wanasikia wanadanganywa na Airbnb, unaenda huko unafikiria msee anaishi hapo, anachomoka na equipment zako na inakuwa wewe unaachwa pale.
Yes.
Baadaye ndio unakuja kuambiwa, "Hey, tunataka kutayarisha room uingie," sasa hapo ndio nishasikia hizo vitu kama hizo sasa.
Yeah.
Alafu sasa unajua ningekuwa mtu mgeni sana kwangu ile sana, ningekuwa makini sana. Lakini hiyo jambo ilinifundisha kwamba hata ukiwa mlikuwa na rafiki, mlikuwa mnazoeana na umekaa kwa muda bila kuonana, hata kama ni aje, wewe keep your eyes open. Since huyu jamaa hata wenye walikuwa wanafanya kazi naye walikuwa like ni yeye surely. So watu hubadilika. So sasa hii imenifundisha kwamba nikae nimefungua macho tu throughout. Unaweza kuwa umeachana msee labda mmekawia hata mwaka mmoja, kumbe msee alibadilisha form.
Amebadilika bana. Form nyingine bana.
Ameingia ingine sasa.
Kila mtu anataka kuwin in a different way.
Na wewe uko na ile form ya kitambo ya msee mzuri, jamaa alikuwa upright nani nini wapi.
Msee mpoa.
So anyway, si fiti. Juu sasa after that sasa ni kuangana na madeni sasa.
Na madeni.
Madeni sasa. Sasa ule mwenye event na mwenye wanataka sasa kazi zao sasa. Imekuwa like mbona na tuli agree, mbona ina.
Ina take forever.
Yeah. So I'm like najaribu ku buy time na buy time ile sijui na buy time ya nini. Ushakuwa kwa msiki lakini una postpone tu, yani unajua tu utapatikana tu. Like najua hii kitu hakuna, haina the way out, lazima ukae chini uongee na msee. But I thank God niliongea na huyo mwenye hiyo event. Juu pia ilikuwa like atakutumia polisi. So police are being sent from right, left, all corners. Hey.
So unatumiwa polisi na polisi already umerecord statement, unadeal na polisi kwanza wale ume wild, unadeal na polisi wa mwenye ulihire cameras kwake because he had to report the incident to the police, and then now client pia anakufuata na polisi.
Hi bro.
So wewe life yako wewe ni kama president, umezungukwa na mapresident, only that this time round you are the one in hot soup.
Yeah. And I remember, yeah. I remember hata nilificha mama. Sikutaka kwanza ajue. Niliambia bro wangu ule mkubwa, nikamwambia kuko hivi na hivi, lakini usiambie mother. Usiambie mom kuko hivi sababu unajua kuna jua home venye kuko, so unajua mom chenye atafanya tu ni kusumbuka akili, venye nasumbuka tu.
Atakuwa na stress.
So I was like kama mimi nasumbuka hivi nikishamwambia itakuwaje? But pressure ilizidi, ikazidi.
Eventually lazima saa kila mtu ajue.
Na ikafika time nataka at least somebody I can talk to now.
Yes.
And I think kama uko na mzazi bro, Ama whoever is watching, mzazi ni kitu ya maana sana.
Yes. Yes.
That's where kikiumana you go there. Hapo ndio at least you can cry there, you can speak your mind. So I remember calling my mom, mwambia this is it, it happened. Karibu mwezi naisha, si nimesema sitakuambia, lakini now things are getting out of my hands. We try what we can. Kuna pesa, hakuna hivi. But hii mambo yote sasa, hata kama utaconvince msee, it is zeroing into pesa tu. It's money. We need money.
Yes.
Yes, sort of this issue, we need money. So pesa iko wapi? No money. Not small money.
Half a million.
Bro.
Kumbuka umepoteza pia job za watu wenye after upon delivery wangekumaliza kulipa, then you are disoriented, you cannot even work.
Yeah,
Umepoteza laptop, unafaa ununue mpya, hard disk.
unafika even the family is breaking and you're like, now things are going, kila kitu now inaenda. Because now umefika place like mtu anasikia it's like you're facing a lot. No. I had all reasons to feel like I can end my life, but venye nimegrow na mom nikiwa kwa church, nilienda kwa Mungu tu kumwomba, I need that grace, Mungu. I'm not that straight, but I need you now. Because I need peace of mind. I need to tell me how to handle this the best way you'd like me to handle it. So I talk to God, I talk to friends, and alafu najaribu kufanya ka fundraising ongea na wasee, alafu hii issue si kama ugonjwa, disease wasee wanaitake serious.
Yes.
Yeah.
Hii ni msee anaona tu, man, kamera nini?
Ah, saa kamera
Kila msee huenda loss kwa biz, bro.
na kitu hawaelewi ni kwamba hii stress na hii depression inanipata, it will lead me to kukuwa unwell.
Tuye sasa kwa unwell.
Now inataka sasa hiyo nataka kama ingekuwa ni ugonjwa sawa wa change like this inanipeleka hapo, and before tufike hapo, why don't you at least that, so
Why don't you? Bara kila msee upata loss kwa biz. Alafu ameniaje? Mimi na avocado zinaiva zote, bro. Zote zikiharibika nikuja niseme ni aje tuchange. I think people think hiyo mentality iko hivyo, but again hawajui yeye akienda loss hakuna polisi anamhanda. Unaget? Wewe unahandwa na polisi, unahandwa na client. Na job yako imestop. Job yako ni hii gear.
Hata u concentrate na job. Hakuna kitu yani unashikanisha.
Depression imekuchapa, umetry kuresort into fundraising, guys are turning you down, wanasema ni aje man, haiwezekani tu kudo fundraising. Hawasaidii familia sasa ndio na have kustand now, na pia now they can do much, they can only do much. So when do you now realize, hey, I cannot wallow into depression too much, siwezi kaa na hii situation hivi, I need to hit the road running, nianze ku make pesa na how do you now come to a settlement na mwenye gear?
Jua hata mwenye gear sasa like yani hata yeye akona ile pressure mingi zaidi. So hata yeye hakusikizi sana. Yeah. So ndio hisi tumeenda tumeandikiana kwa wakili, agreement on how they should start paying this money.
Yes.
No, so unakubali, you don't know, yani you just unakubali tu kusonga tu, lakini hata saa ingine unapeana date, you don't know where this money will come from. Umepewa period ya 1 month. Okay? So tushaandikiana.
Yes.
Kuna witness hapa. Because now nisema let me do chenye naweza fanya kama kuandikiana sawa. I'll go and ask God. So tumeandikiana, bring back. Nipatie pesa basi. So that we did that, tukaandikiana na yeye. Na bado nilikuwa kwa pressure tu yani. Siku zinasonga. Siku zinasonga. Nikiangalia sioni hiyo pesa ikikaa. Najua tulikuwa hii period hata biashara ilikuwa inafanya vizuri, hata sasa so ka saving kako kote unapata una ka saving ushakatumia. No, tumetoka hiyo period ya corona, tulikuwa corona tukaja sasa business ina strain, kila msee ina strain,
Election imekaa, na time ya election biashara ina loss.
wenye wanafanya events hawalipi to the, hawalipi vile vizuri.
Yes.
So ikawa mtu anaweza jiuliza, hii sasa kwani uko umesave pesa?
So inakuwa, yeah, haipo. Account haina do. Na hii si pesa kidogo saa hii na inahitajika. So wewe unakaa unaambia msee, "Hey, mazee, unaweza nitafutie do?" Nakwambia zi. Na mambo haigoji, date bado inasonga ya agreement. Sasa inagoja.
Na inasonga yangu. Na uko na bills zingine za kurun, remember wewe ni family person.
Yeah. Yeah. Na nikakaa hivi nakwambia kasimu kanaingia kama mwenye niko na kazi yake, kazi yangu aje bado sasa hiyo inakuchapa mind, unasikia, "Ah, ni kama utachizi." Anyway, but finally tuling'ang'ana, mwenye gears akaona yenyewe niko genuine, sina kuna do. Sio kuna ile na pressure zaidi na kwa hakuna do. Lakini bado lazima usie eti kwamba una vitu utalipa tu. Kajaribu kubuy time kidogo pia.
Yes.
So unajua kwanza mtu yako shule, sasa kuna hata una mradi ya job unaenda unaona mtu tena ameanza kufukuziwa school fees nini. Unajaribu yani una fight vitu yani bro. Hey.
Uko in war zone ingine.
Ah, yeah. Ah. Mimi saa ingine nasikia msee anataka kujiua na shida ngoa.
So hapa what agreement do you reach? Do you reach an agreement? How do you reach an agreement, and what is the agreement like? And how much we are talking of half a million hapa hivi. So mli agree mtalipaje? Considering wewe ni best yako, aliamua ni aje bana tuko share half half, ama aliamua utamlipaje, ama aliamua ulipe in installments, ama uliamua utampatia plot?
Plot nayo ni anyway, tulikaa chini na tukaambia sasa hauna ile pesa saa hizi. But kanipa muda tu, at least muda, reasonable time, reasonable time.
For you to fix yourself
Yeah, to fix, yeah, myself na fix kila mahali, fix kila mahali na fix.
na kila mahali, cause ni mtu umesema you interact, so anakuunderstand.
Ananielewa.
Yeah. And how long now does it take you kurudi sasa job, kwanza kufanya job? Because obviously this thing took a toll on you.
So
Uko depressed, you're not well mentally, nini nini. How long did it take you kwenda job back? Na pia unajua uko paranoid. Ukienda mahali hata na equipment na nikienda na equipment ingine inaweza potea. How long did it take you to go back to doing this?
niseme sijai recover ile kabisa, but I can thank God nilipata peace of mind. I think hiyo ndio the key thing niliweza kunifanya nikuwe na recover. No peace of mind, you're able now to focus.
Yes.
You're able to digest that yenyewe ili happen. Because hata kama bado you're committing yourself, you'll sort out this amount, you're still in denial like. So tukakaa chini kana kanipatia venye nakwambia reasonable time ya kulipa
Yes.
na tukaanza safari. So bado najaribu nimesukuma sukuma nimesukuma sukuma, lakini bado safari bado na bado, but naweza sema God amekuwa mwema.
Safari bado inaendelea.
God has been good.
Good in so, yeah?
God has sana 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 that ujaingia into depression ile zaidi ushinde hapa, alafu ushai notice wasee wakijua uko na mashida, hata mwenye alikuwa anakuita job akuitii tena, and that's the time you need that job.
That's nice. With ati you lose yourself. Akuitangi job. Yes.
Hiyo ndio time unahitaji hizo job so that you can be able to sort out your issues here and there. That's when the guys run away from. I think Mungu watu hey bro, hey.
Wanasema when it rains it pours. When it rains it pours. So man, I hope we can change that mentality where when a person is in a problem, you forget about them. I think ni society inasema sitaki kuassociate na mashida, which is very bad. Like you calling a person, unamsaidia kusolve kitu kidogo, hata kumdistract. It's good that way, right? Because hiyo kuitwa hiyo job inakuwa for distraction, like for like 8 hours you've forgotten uko na shida fulani, at least umekuwa na peace of mind, unaona?
Yeah, sure sababu. But sasa wasee they're like, sasa unapata msee akuitii kazi. Unapata kama kuna job zilikuwa zinaka, kuna huyo client na alikuwa na job zingine. So the moment niwaambia niko na mambo iko hivi na pia nataka refunds pia, hata yeye alikuwa anataka refunds sababu sasa yeah, alinipea pesa siku deliver, hata kama tuli manage kupata photos, Siku deliver to the expectations, eh?
Yes. Yeah. Huku deliver job.
Like as per the agreement. So kuna job zingine zilikuja na hakunipa, unaona, na pia saa hiyo pesa at least ingekuwa imereduce hata ile pesa nanidai, unaelewa? So ndio nimekwambia when you are in a problem,
Yes.
there is a tendency of people and to keep, yani to isolate you so that you will capsize completely. But haifai kuwa hivyo, inafaa kuwa the other way.
Haifai kuwa hivyo, yeah.
Yeah, unapata hata ule msee unajua kuna kakitu anaweza kusupport. Ah, hayuko, hayuko, hayuko.
Hayuko.
But and I think kila in this life kila mtu ako na siku yake ya
You've been hit so hard na hii kitu.
Sana.
Ulipoteza magigo, si hata wana lose trust na wewe, nini nini.
Sana, sana, sana.
You have to do refunds. Pia it takes a toll on you. What precautions do you advise people who are into this business who take wakihire equipment ama wakihire out equipment?
Naweza sema usiache watu wako tu macho tu. 'Cause ile kitu worse inafanywa na msee huwezi expect. Yeah, so watu wako tu macho. Wako tu macho. Ile
What would you tell Frederick Wafula Wekesa if you met him right now?
What you did to me, you should at least wachana hiyo mambo. It was malicious. 'Cause it's not okay. It's not good. Sinanga words. I don't have words for that guy.
And the people who helped you.
Ah, yeah, sure. Wenye mlinisaidia and those stood with me emotionally, financially, I would want to say thank you. And may Almighty God bless you.
Thank you very much, Sammy, for coming. Those who stood with Sammy, may the Almighty God bless you. But we are saying, if anyone has leading information to where we can find Frederick Wafula Wekesa, kindly reach us through this number that you're seeing on the screen. His photo is on the screen. Kindly, there's a reward of 30,000 Kenyan shillings for anyone who gives us information to where we can find this con who is really messing up people's life and businesses. This is CTD TV. We've been speaking to Sammy, who has been narrating to us the story of how he was conned by one Frederick Wafula Wekesa in broad daylight. Stood out as a businessman, but ended up going away, parting with his full gear for production that he had hired. Thank you for keeping it CTD TV, where we bring you stories that educate you, enlighten you, and inform you. I am Preston. See you next time.